Safari ilikuwaje kwa Atiki Ally kutoka Tanzania mpaka kwenda London na kwenda katika hiyo klabu?
Atiki Ally safari yake ya basketball ni mchezaji ambaye pia amecheza basketball kwenye kiwango kikubwa kwa hapa Tanzania. Japokuwa hakucheza kwa muda mrefu sana Tanzania, akapata bahati ya kwenda nje, na bahati yenyewe ameipata ya kwenda nje baada ya watu kumpenda. Kuna watu ambao ni maskauti na tusema sisi tunapenda kuwaita wazungu.
Ndio.
Walikuja Tanzania kuangalia angalia baadhi ya mashindano na nini, wakamuona Atiki Ally, wakaona ana talent na ni mtu ambaye amezaliwa Mwanza. Atiki Ally amezaliwa Mwanza na familia yake sio familia ambayo unaweza ukasema kwamba ilikuwa na uwezo wa kumfikisha pale alipo sasa hivi, kwa sababu ametokea kwenye familia hizi za kwetu sisi kwamba hata sometime kula mnajiuliza kwamba tupige pasi ndefu mpaka jioni au tule mara tatu.
Mbali.
Kwa hiyo
Familia duni.
familia za kawaida, yani familia ambazo kwamba sometime mnajiuliza maswali mengi. Kwa hiyo Atiki Ally alipopata hiyo bahati ya kwenda mwanzo, alienda Canada. Alipata bahati ya kwenda Canada mwanzo, kaenda Canada, amecheza kwa kiwango kizuri Canada na akafanikiwa sasa kupata nafasi ya kupata scholarship ya kwenda BU University ambao ni Brigham Young University, na ukiangalia huyu hapo ni mwalimu wake ambaye sasa hivi kwenye timu ya BU Young University. Na wakati namsikiliza katika hii interview anakuambia Atiki Ally ni moja kati ya wachezaji ambao wana talent sana, na wao kwenye timu wanaamini kwamba Atiki ni mchezaji ambaye anaweza kufika level kubwa sana kwenye basketball. Ukiangalia sasa hivi Atiki umri wa miaka 21, na hii hao ni familia ambao wamempokea.
Mtoto mdogo sana.
Alipotoka hapo.
Naona kwao ndo huku Mwanza sasa.
Kwao ndo huko. Na wale ni wazazi wake.
Yani hii ndo familia yake.
Okay.
Hebu muangalie hiyo picha hapo, afu muangalie Atiki wa sasa hivi.
Umeona?
Watu wawili tofauti.
Kwa hiyo kuna kiasi fulani watu walimchukua wakamsaidia, wakaona kwamba Atiki ana talent ya kucheza basket na anaweza kufika mbali. Ukiangalia hao ndo wazazi ambao sasa hivi wanamlea Atiki London kule, umeona? Kwa hiyo kwa talent ya Atiki kwa umri wake wa miaka 21 unaona kabisa yupo kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kudevelop talent yake, na kama anacheza University London, manake kuna nafasi kubwa sana yeye kwenda NBA. Kwa hiyo kwa Atiki tunamuombea, na mimi binafsi natamani sana kuona wachezaji wengi wanatokea kama Atiki au zaidi ya Atiki ambao wanatoka Tanzania, at least wafike hata kucheza level ya university ambazo hizo university zina produce wachezaji kwenda NBA.
Amefanikiwa kwa kiasi gani Atiki mpaka hivi sasa?
Atiki kwa msimu huu ambao tunauzungumzia amecheza game 65. Game 65 kwenye university yake ya Brigham Young University, game 65.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwa mafanikio makubwa sana, uwezi ukaweka kwamba amepata mafanikio makubwa sana kwamba kuna sehemu amefika, lakini kwa process yake ambavyo inaenda, ukiangalia unaona kabisa kwamba Atiki kama ataendelea kupush, ataendelea kuonyesha kiwango ambacho yuko nacho sasa hivi, basi kuna makubwa yanakuja kwa Atiki na Watanzania tutaenjoy kama tutamuona Mtanzania mwingine tena kwenye NBA. Na kwenye university yake kinachonifurahisha ni kwamba wanamwamini kwamba huyu ni mchezaji bora na inatakiwa tumsaidie ili afike ambapo anatakiwa kufika.
Tutegemee nini kama taifa kutoka kwa Atiki Ally? Kwa sababu enzi zile za Hasheem Thabeet, Tanzania tulikuwa tuna matumaini makubwa sana juu yake, angeibeba vizuri bendera yetu ya Tanzania, nchi yetu kwa ujumla, lakini mwisho wa siku ambacho kilitokea hakikuwa katika mipango.
Makubwa sana ya juu yake.
Labda tumaini letu kubwa na kuu liko kwake, mtoto kutoka Mwanza, Atiki Ally. Kama taifa tutegemee nini kutoka kwake?
Kwa Atiki Ally, kitu cha kwanza ambacho mimi nikimwangalia naona anaweza kufika mbali, kwanza passion, ana passion na mchezo, ye mwenyewe binafsi anaupenda mchezo, hata watu ambao wamekutana nao pia na wenyewe wanamsaidia kufikia kwenye malengo yake.
Ndio.
Kwa hiyo kama Atiki ataendelea kuonyesha ubora, ataendelea kuonyesha kiwango kizuri, anaweza kufika kwenye sehemu ambayo anahitaji kufika. Unajua Tanzania mara nyingi tunakwama sana kwenye michezo kwa sababu kwanza watu wanaotulea hawaamini kwenye future.
Kwenye hicho tunachokifanya.
Yaani Deotrafe, wewe leo ni mchambuzi, inawezekana kwenu hata hawakuamini kitu unachokifanya.
Na ni kweli.
Sijui kama unanielewa, lakini wewe una passion, una dream na unakitaka hicho kitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa Tanzania mara nyingi kitu ambacho kinatufelisha ni watu wa karibu yetu kutokuamini katika vitu ambavyo tunavifanya. Lakini kwa bahati nzuri Atiki amepata watu ambao tayari wamemchukua, wanajua kwamba huyu ni mchezaji anapenda basket na anatamani kufika mbali kwenye basket.
Mbali.
Na wenyewe kazi yao maanake wanaoifanya sasa hivi ni kusupport Atiki afike pale ambapo anatamani kufika. Ukisikiliza wazazi wale ambao wanamlea kule, ukisikiliza makocha, ukisikiza watu wake wa karibu, wanakuambia kabisa Atiki ana uwezo wa kufika mbali.
Okay, kwa hiyo tukiona hapo tofauti kati ya Atiki na Hashim Thabit ni kwamba Atiki anaupenda mchezo, huku Hashim yeye kama alisukumwa, umbo lako zuri, nenda kule utafanya kitu, lakini mwisho wa siku kutofanya kitu kwa passion ndicho ambacho kikaweza kutokea kwake.
Hashimu kwamba watu waliangalia umbo. Una uwezo wa kufanya kitu.
Tukatazame michuano ya Basketball African League ambapo season 3 imemalizika siku ya jana kwa timu nne kufuzu hatua ya playoffs ambazo zitapigwa Rwanda, Kigali. Timu ambazo zimefuzu ni Rwanda Energy Group kutokea nchini Rwanda, lakini pia Stade Malien kutokea nchini Mali, AS Douanes kutoka Senegal, lakini pia timu nyingine ni ABC Fighters kutokea Ivory Coast. US Monastir ambao ndio bingwa mtetezi wa michuano hii ya ball wenyewe hawajafuzu, yes, kucheza katika michuano ya playoff.
Wameangukia kisogo wanasema.
Nini shida ambayo imewakuta US Monastir?
Ndio. US Monastir kitu ambacho kimewafanya wasifuzu ni kupoteza mchezo. Wamepoteza mchezo dhidi ya hiyo timu kutoka Senegal, hiyo Douanes wamepoteza mchezo dhidi ya Douanes.
Ndio. Yeah, yes, Douanes, yeah.
Kwa hiyo kitu hicho kikawafanya wao wapoteze nafasi ya kwenda kwenye playoffs Rwanda. Na ukiangalia hapo Douanes baada ya kushinda huo mchezo, yeye amepata nafasi ya kwenda kucheza playoff Rwanda.
Playoff, yes.
Ukiangalia timu zote ambazo zimefuzu hapo, watu wengi hawakuzipa nafasi sana. Ukiwaangalia kama ABC Fighters ilikuwa ni mara yao ya kwanza kwenye michuano hii na mara yao ya mwisho kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa ya Afrika kama sikosei ilikuwa ni mwaka 2005. Ndo mara yao ya mwisho wanachukua FIBA Championship.
Ndio.
Ndo mara yao ya mwisho wanafanya vizuri, na ukiangalia hata wachezaji wao wengi pia ambao wapo kwenye timu wengi unaona kwamba umri kama umeenda. Lakini kitu kizuri ambacho mimi amenifurahisha, game ya kwanza walipoteza dhidi ya Rwanda Energy Group, lakini game zingine zote zilizofuatia wakapata ushindi. Kwa hiyo walijiuliza kwenye makosa yao na baadaye wakajua nini tunatakiwa kufanya ili tufike kwenye hatua ya playoffs. Rwanda Energy Group ilikuwa timu ya kwanza kufuzu. Kwa hiyo kwa Rwanda Energy Group wenyewe ndio ilikuwa timu ya kwanza mapema kabisa kufuzu kwenye hatua za playoffs, na Rwanda walikuwa wanapiga, ndio kitu ambacho walikuwa wanakitafuta kwenye mashindano haya, kwa sababu playoffs zitaenda kucheza kwao. Sasa kama playoffs zitaenda kucheza kwao na timu yao itakuwa haipo na imeenda kushiriki kwenye mashindano ambao yanawafanya wao qualify kufika kwenye hatua hiyo, afu hawapo, itakuwa ni swala la aibu kwa nchi.
La aibu.
Kwa hiyo na jinsi ambavyo wamewekeza kwenye michezo, jinsi ambavyo wamewekeza kwenye basketball. Kwa hiyo Rwanda Energy Group wamefanya kazi nzuri na wamewafurahisha mashabiki na wapenzi wa basketball nchini Rwanda, kwa sababu kama playoffs zinafanyika pale, basi kuna asilimia kubwa sana za wao kuendelea kufanya vizuri hata kwenye hatua za playoffs.
Huku
Na Rwanda wao ni mara ya kwanza kufika katika sawa.
Rwanda nao ni mara ya kwanza
Rwanda, ABC Fighters wote hawa ni mara yao ya kwanza kufika katika michuano kama
kufika kwenye hatua hiyo, kwamba na Rwanda msimu huu wamepambana sana, kwa sababu wanajua kabisa kwamba playoffs zitaenda nyumbani.
nyumbani. Sasa tutegemee kitu gani hasa katika hizi timu ambazo zimefuzu, ambazo nyingine hapa ni kwa mara yao ya kwanza kucheza hatua hizi hapa?
Kwenye timu hizo ambazo zimefuzu sasa, kwa upande wangu bado naenda na Rwanda Energy Group. Hizi timu nyingine nikiziangalia toka mashindano haya ya Ball Basketball Africa League yameanza na siku ya jana yamemalizika, unaona ni timu ambazo bado zinajitafuta. Ukiangalia Rwanda Energy Group wenyewe wakiamua kwamba kuna kitu tunakitaka kwenye game wanakipata, japokuwa pia wamepoteza mchezo dhidi ya US Monastir, ambao US Monastir wao hawajafuzu kwenda kwenye playoffs. Kwa hiyo kwenye hatua za playoffs bado mimi nawaona Rwanda Energy Group wakiendelea kufanya vizuri, kwa sababu wana advantage ya kuwa nyumbani na pia wana wachezaji wazuri. Ukiangalia Douanes, ukiangalia ABC Fighters, unaona bado wanajitafuta, na kama wataenda kwenye nchi ngeni pia kama Rwanda na bara letu la huku Afrika Mashariki na nili ukanda wetu wa Afrika Mashariki huku, kama unavyojua hali ya hewa kidogo ni tofauti na maeneo mengine.
Joto.
Kwa hiyo nadhani Rwanda Energy Group wenyewe bado wapo kwenye nafasi nzuri ya kufanya vizuri kwenye hatua za playoff. Hizo timu nyingine kama Kama zitafanya vizuri, basi itakuwa ni kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja binafsi au kwa uwekezaji ambao timu imewekeza.
Tukatazame NBA ambapo jana usiku wa kuamkia hii leo Ja Morant ameonekana katika benchi la ufundi ya timu yake la Memphis Grizzlies ikicheza na Dallas Mavericks, na mchezo huo kumalizika kwa Memphis kupata ushindi wa pointi 112 kwa 108. Nakumbuka kwamba Ja Morant anaonekana katika mchezo huo akakaa benchini kule mara baada ya kumaliza adhabu yake ambayo
Adhabu yake, yeah. Kuonyesha kapu na kuonekana kwenye game kwamba game ya Dallas dhidi ya Memphis ambao Memphis walipata ushindi, unaona kabisa sasa hata timu yake tayari imeshaanza kumwachia kwamba unaweza kucheza. Na ukiangalia kocha wa Memphis Grizzlies alisema kabisa kwamba sasa hivi ambacho tunakisubiria kwa Ja Morant ni yeye aweze kupata game fitness. Anafanya mazoezi na timu na mara nyingine pia anafanya mazoezi personal. Kwa hiyo tunachokitegemea ni kwamba kumuona karudi kwenye ile hali yake ya ufit na atacheza game.
Sawa, hebu tukamsikilize na kumwangalia Ja Morant mara baada siku ya jana usiku wa kuamkia leo hii kutokea katika game ambayo klabu yake ilikuwa inacheza Memphis Grizzlies dhidi ya Dallas Mavericks.
How you doing?
Good. How have these last couple weeks been for you? How have these last couple weeks been for you?
Say it again. It's been good. Obviously, a lot of learning. Pretty much, that. Honestly, took that time to better myself, get in a better space mentally.
With the counseling program you get involved in Florida that was reported, is there any ongoing or outpatient aspect to that?
Yeah, it's an ongoing process, continued process for me. Obviously, I've been there, for 2 weeks, but that doesn't mean I'm completely better. So, that's an ongoing process for me that I've still been continuing, since I've been out.
Whose decision was it to go down there?
To be a better me, learning how to be there for myself, and I realigning myself with my personal life.
So what changes do you think you need to make with your life?
Just being more responsible, more smarter. It's pretty much it for me. Obviously, I made mistakes in the past that caused a lot of negative attention, not only to me, but my family as well, my team, the organization. And I'm completely sorry for that. So, my job now is, like I said, to be more responsible, more smarter, and don't cause any of that no more.
Morant mara baada ya mchezo kuweza kutamatika ambapo walishinda japo yeye hakucheza ama hakuwa katika miongoni mwa kikosi, walipata pointi 112 kwa 108 dhidi ya Dallas Mavericks. Amezungumza vitu vingi, kwanza ameomba msamaha pia kwa vitu vyote ambavyo alivifanya, skendo zote hizo ambazo alikutana nazo, lakini pia mwisho wa siku ni kwamba aliulizwa swali kuhusiana na yeye ni mtumwa wa pombe. Mwisho wa siku akasema kwamba hapana, hanywi pombe. Alienda tu kule sehemu za starehe kwa ajili tu ya kufanya vitu vingine, labda kuenjoy mziki na vitu vingine kama hivyo, na wala si kunywa pombe. Mwisho wa siku utaona anajutia kitu kile, vile vitu vyote ambavyo vilitokea, na anajutia pia kukaa nje, pia kukosa gemu 8 si mchezo kabisa.
Vitu vyote ambavyo amevifanya na anajutia kukaa nje. Si mchezo kwenye NBA kwa sababu game 8 zinaweza kukupa wewe nafasi ya kufanya makubwa sana kwenye NBA. Yaani game 8 tu zinaweza kutosha wewe ukakusanya pointi zaidi ya 30 kwenye kila game na ukaandika rekodi kwenye vitabu vya NBA. Kwa hiyo kukosekana kwenye game 8, na sio game 8 tu, kwa sababu NBA walimstopisha game 8, lakini kabla ya hapo Memphis Grizzlies wenyewe walikuwa washamstopisha game 4
Kwa mechi 12.
kabla ya NBA. Kwa hiyo Ja Morant amekosekana kwenye game 12 za Memphis. Unaona ni muda gani amekosekana kwenye action na watu wana miss kumuona Ja Morant akiwa uwanjani, kwa sababu Ja Morant ni mchezaji ambaye utaenjoy tu ukiwa unamwangalia akiwa anacheza.
Ila imemharibia sana kwa sababu katika mwisho wa msimu katika hii michuano NBA kuna kikosi bora ambacho kinajumuisha timu zote all NBA.
All NBA.
Kwa hiyo kwa matokeo haya na idadi kubwa ya mechi ambazo amezikosa, mimi nachokiona mbeleni hata kuwepo kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu mechi 8 plus mechi 4 mechi 12, na unakuta kwa season Labda michezo mingi sana ni 25. Sasa kama kwa season michezo 25 ushakosa michezo 12, umejihakikishia wewe kutokuwepo kwa asilimia nyingi sana katika kile kikosi bora ambacho kinachoshindana kwa NBA.
Kwa Ja Morant ndio nataka kuzungumza kidogo, nataka kuzungumza kidogo.
Kwa Ja Morant. Kwa Ja Morant.
Kwa Ja Morant kukosekana kwenye kikosi cha All NBA, mwanzoni ilikuwa inasema kwamba atakosekana kwenye kikosi cha All NBA, na mpaka sasa hivi pia bado haijawa official kwamba kwa sababu anarejea uwanjani, bado haijawa official kwamba ataendelea kukosekana au vipi, lakini asilimia za kukosekana kwenye hicho kikosi ni kubwa sana kama ambavyo Deotrafe anasema, yani kwa sababu watu wanahitaji wakuone kwenye action, wanahitaji waone unakusanya point, wanahitaji waone unaisaidia timu yako kupata ushindi. Na ukiangalia Memphis Grizzlies wapo kwenye hatua za playoffs, ni timu ambayo ipo kwenye nafasi kubwa ya kwenda kucheza playoffs. Kwa hiyo kama watakwenda kwenye playoffs na urejeo wa Ja Morant, naamini pia kuna kitu ambacho anaweza kudeliver kwa timu yake, japokuwa pia Memphis Grizzlies haijaonekana kuteteleka sana baada ya Ja Morant kupata matatizo hayo.
Pindi asipokuwepo.
Memphis Grizzlies bado waliendelea kufanya vizuri na kutetea nafasi yao ya kwenda kwenye playoffs.
Lakini kinakwenda kuongezeka kitu gani hasa mara baada ya Mwamba kumaliza adhabu yake?
Kuna mchezaji mmoja wa Memphis Grizzlies ananifurahisha sana, hata kwenye game hii mwanzoni nilikuwa nawaambia kuna matukio mengi yametokea. Ukiangalia kuna mchezaji anaitwa Brooks, kama sikosei, Brooks alitaka kubadilishana jezi na Kyrie Irving, Kyrie Irving akamnyima jezi, akaona akakwamba wewe kijana hauna nidhamu, kwa sababu ni mtu ambaye anatoa maneno ya tofauti kwa wachezaji wengine. Kwa mfano ashaye kumuongelea mtu kama Draymond Green ambaye anacheza Golden State Warriors, akasema kwamba Draymond Green ukimtoa Golden State Warriors ukimpeleka sehemu nyingine huwezi kumuona kama umepeleka kivuli. Kwa hiyo
Kwamba hana umuhimu.
hana umuhimu huo. Kwa hiyo
Yaani ni bora upeleke kivuli kuliko upeleke
na ukiangalia huyo Brooks pia naye pia ameanza kupata nafasi ya kucheza sana baada ya Ja Morant kuwa hayupo kwenye action.
Hayupo.
Kwa hiyo Ja Morant anarejea na kiwango cha Ja Morant na cha Brooks, unaona kabisa Ja Morant kampiga gap kubwa sana Brooks kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kukusanya point, ana uwezo mkubwa wa kufanya kitu.
Kwa hiyo aache kujilinganisha.
Kwa hiyo aache kujilinganisha. Kwa hiyo pia kurejea kwa Ja Morant ni faida kwa Memphis, mimi naiona kabisa wanaenda kufanikiwa kwenye hatua ya playoffs, na mimi naona ni timu ambayo inaweza kucompete vizuri sana kwenye hatua ya playoffs za NBA.
Tukaangalie ligi ya NBA ambayo imemalizika usiku wa kuamkia hii leo, ambapo Celtics wao walikuwa wanacheza na Sacramento Kings na Celtics kuondoka na ushindi wa pointi 132 dhidi ya 109. Jayson Tatum alikuwa kwenye kiwango bora sana katika huo mchezo ambapo alifunga pointi 36, rebounds 8 na assist 4. Pia Jabron alifunga pointi 27 kwa upande sasa wa Sacramento wa Celtics alifunga pointi 29, rebounds 5 na assist 4 na kuisaidia Boston Celtics kupata ushindi.
Wananili Celtics bado.
Kwa hiyo utaona kwa kila upande wa Celtics kulikuwa kuna nyota wa mchezo ambaye amesaidia klabu yake kupata matokeo kwa upande wa Celtics, lakini pia kwa upande wa Sacramento ni kwa jinsi gani wanasaidia klabu zao kupata matokeo, japo Sacramento walikubali kupoteza pointi 109 dhidi ya pointi 132, kagepu kakubwa hako.
Sacramento Kings wana wachezaji wazuri, ukiangalia wana wachezaji wazuri, ukiangalia huyo Domantas Sabonis ana uwezo wa kudeliver triple double kwenye game tano mfululizo.
Hivi
Hata kwenye game ya jana pia akapiga triple double, japokuwa timu yake imefungwa, lakini triple double yeye kwake ni swala la kawaida, ni mfunge msitufunge, mi bado triple double nitapiga kama kawaida.
Funge triple double.
Na NBA sasa hivi ndo mchezaji ambaye anaonekana kuwa anakusanya triple double nyingi, na kama ataendelea kuwa kwenye action mpaka kwenye playoffs, basi ataendelea kukusanya triple double nyingi. Ukirudi kwa upande wa Celtics ambao ni Boston Celtics, huku kuna Tatum, kuna Brown.
Jabron.
Ukiangalia wakicheza kwa pamoja kwenye game ni sawa sawa na umekutana na fire, kwa sababu Tatum kivyovyote vile kwenye shot, kwenye layup, pointi 3 yuko vizuri.
Takufunga.
Brown naye pia hivyo hivyo, kwenye game moja Tatum anakusanya pointi 37, na Tatum ukimwona amekusanya chini ya pointi 30 kwenye game, mimi siku hiyo waga na muhesabu haja perform.
Chini ya pointi 30.
Kwenye game. Siku hiyo mimi waga namhesabu haja perform vikapu 15 manake.
Kwa hiyo vikapu 30. 15, kwa hiyo pointi mbili mbili.
Pointi mbili mbili. Yaani kama hajafikisha vikapu 15 siku hiyo mimi Tatum naona kabisa kwamba leo Tatum game imekuwa mbaya kwa upande wake.
Siku yake mbaya.
Lakini Tatum ukimkuta game imemkalia vizuri, pointi zake ni kuanzia 30 kwenda juu, ndo kitu pia ambacho amekifanya jana. Hata Brown jana kidogo pointi zake zimedrop. Naye Brown ana uwezo wa kudeliver pointi 30 kwenye game 5, 4 mfululizo. Kwa hiyo ukiangalia Celtics wana timu nzuri ambayo inawasupport wao kupata ushindi na kupata kile kitu ambacho wanakitaka, na tayari washafuzu direct kwenda kwenye playoffs. Ni moja kati ya timu ambazo mimi naziona msimu huu wanaweza kuwa machampion wa NBA kama wataendelea kuwa na performance yao nzuri, kwa sababu bado kuna watu wengine, kuna kina Denver Nuggets, kuna Philadelphia 76ers. Kwa hiyo bado mi naona kwamba wana uwezo wa kuchukua ubingwa. Kuna ndugu yangu mmoja akisikia hii kauli anasikitika sana, naona kama anamuonea kwamba nikisema Celtics wanashinda.
Mwache asikitike. Wacha tukatazame game nyingine ambayo pia ilicheza siku ya jana, siku ya leo sasa. Oklahoma dhidi ya La Clippers, ambapo hii game bila shaka pasina ukakasi ilikuwa ni game tough sana, kwa sababu pointi ambazo wamepishana nazo hapa ni pointi 1, pointi 100 kwa 101 kwa pointi 100 kamili.
Tough sana.
Alexander amekuwa ndiye mchezaji bora mara baada ya kufunga pointi 31, rebounds 7 na assist 4. Lakini pia kwa mchezaji Paul George wa la Clippers mara baada ya kupata majeruhi, ndicho ambacho kilipelekea labda timu yake kupoteza kwa pointi 1, ama pengine angekuwa fiti basi tungeshuhudia la Clippers wanashinda dhidi ya Oklahoma.
Paul George toka game inaanza alikuwa kwenye kiwango bora sana, japokuwa ukiangalia kuanzia kota ya kwanza mpaka kota ya nne, kota pekee ambayo la Clippers waliongoza ni kota ya tatu. Waliongoza kwa pointi 30 kama sikosei kwa 27. Ndo kota ambao waliongoza ilikuwa ni kota ya tatu, na ukiangalia Paul George amekuja kuumia kota ya nne. Kwa hiyo kuanzia kota ya kwanza inaanza, Paul George alikuwa kwenye kiwango bora sana na amepiga dunk ambayo tokea kumekucha ni story. Yaani amefanya tukio ambalo ni story, tukio zuri ambalo ni story. Kwenye NBA kuna dunk inaitwa 360.
360.
Unapiga dunk unazunguka hewani kidogo kwanza. Kwa hiyo alifanya tukio zuri ambalo watu walilizungumzia wakati game ikiwa inaendelea, lakini bahati mbaya pia kabla game haijaisha ameruka kuchukua rebound, wakati anatua akakutana na mguu wa mchezaji mwingine akashtua goti, amelala chini, na mwisho wa siku Oklahoma City Thunder wanachukua mchezo kwa pointi 1, na ukiangalia mpaka dakika za mwisho kabisa Kyrie Irving alipewa mpira na timu yake kwamba okay, sasa tupatie basketi moja tu ili na sisi tulidi kwa pointi 1. Lakini Oklahoma City Thunder ule mchezo waliushtukia na walimdefense vizuri Kyrie Irving mpaka sekunde zinaisha, Kyrie Irving aliutupa tu ule mpira golini akupata basket. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni game tough sana, na Oklahoma City Thunder ukiwaangalia pia ni new generation kwenye, yani ukiangalia wachezaji wao wengi wakina Alexander hao nini, unaona kabisa hawa ni wachezaji ambao ni new generation kwenye NBA, kizazi kipya, na hawajaisaidia sana Oklahoma kwenye msimu huu, kwa sababu Oklahoma hata kwenye playoffs bado inajitafuta kwenda kucheza, kama sikosei wapo kwenye play in au kwenye tournament kama sikosei.
Kizazi kipya.
Kwa hiyo unaona bado wanajitafuta, na la Clippers ukiangalia wana wachezaji wazuri sana, Russell Westbrook, Paul George na kuna mchezaji mwingine Kawhi Leonard. Unaona ni wachezaji ambao ni wazuri, wangeweza kufanya kitu mbele ya Oklahoma City Thunder, lakini Oklahoma City Thunder wenyewe waliamua kwamba sisi tutacheza kitimu na tutawabeat.
Hiyo ni nini? Hiyo ni jinsi ambavyo ukipigwa nini unasema unageuka unaruka
Dunk ya nanili, kama director atatusaidia,
360.
360.
kama director atatusaidia akicheki atakutana hivyo vitu. Akiangalia tu Paul George last night game ya leo, unaona kabisa kuna dunk ya 360 amepiga, na mwisho wa siku kabla game haijaisha tena
Okay. Lakini alikuwa anajaribu kutuonyesha mfano jinsi ambavyo unavoruka unazunguka.
kapata majeruhi. Ile lazima uruke uzunguke hewani mara moja.
Huku kuna Panenka ujue. Unajua pigo la Panenka?
Huko huko na mpira.
Panenka inakuwaje?
Okay.
Panenka ni pigo la penalty ambalo linamfanya mpigaji apige katikati taratibu Lakini ule mpira unainuka kidogo katikati taratibu kwa golikipa, na golikipa lazima
Imeisha hiyo mzee wangu.